Ndugu zangu wana kikundi ambao mko hapa leo, nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inafanya. Na vile vile napenda nishukuru halmashauri yetu ya Bagamoyo, mkurugenzi, madiwani na wafanyakazi wote wa halmashauri kwa ushirikiano mkubwa ambao wanauonyesha katika utendaji kazi. Si kazi rahisi, kwa sababu wakati tunaanza nafasi hizi mwaka 2020, mimi kama mbunge, madiwani, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wenzangu, tulikuwa tunakusanya pesa takriban bilioni 3.8 tu. Lakini sasa hivi makusanyo yamefika mpaka bilioni 5 point kadhaa. Kwa hiyo hayo makusanyo ambayo tunayapata, ile pasenti yake 10 ndio inazalisha vitu hivi ambavyo mnaviona. Tumezalisha pesa za kutosha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amefungulia mikopo. Alikuwa anatafuta namna bora ambayo inaweza ikawasaidia watu wakikopa ili wanufaike na mikopo hiyo. Tofauti na zamani, mtu anakopa shilingi milioni 2 au kikundi kinakopa milioni 3, kikifika kinagawana, wanapita feri huko wanachukua samaki kila mtu, mchezo umekwisha, biashara haionekani. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais anafanya vitu ambavyo vinaonekana. Sisi halmashauri tunafanya vitu ambavyo vinaonekana. Gari hii iende ikafanye kazi ile iliyokusudiwa. Tuna imani na nyinyi kwamba kazi kubwa mtafanya. Hatutaki muishie katika hii gari moja au hizi Toyota 5. Tunataka mpate gari zaidi. Kama mtapata gari 6, 5 kwa kuzalisha kutokana na hii gari, nafikiri mji wetu wa Bagamoyo utakuwa msafi na halmashauri nzima yote itakuwa safi. Kwamba mtapopata kazi nyingi, msichoke kufanya kazi. Fanyeni kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnafanya lile ambalo mlikusudia, mji unakuwa msafi. Mnatoka hapa Bagamoyo mjini mnaenda mnahamia Mapinga, mnatoka Mapinga mnahamia sehemu zinginezo, ili kuhakikisha kila sehemu inakuwa safi na nyinyi mnaingiza kipato ili kuweza kujiendeleza nyinyi pamoja na kuendeleza kikundi chenu. Kwa kweli nikushukuruni sana na kuwapongeza sana kwa hili ambalo leo mnakwenda kuwakabidhi kama mbunge wenu. Tumefanya kazi kubwa sana sisi kama halmashauri. Mwenye macho haambiwi tazama. Hii ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wawakilishi wake tupo hapa, ndio kazi mnaiona kama hivi. Miaka ya nyuma vitu kama hivi vilikuwa havipo, lakini sasa hivi kwa utawala wa Mama Samia na sisi ambao tunamsaidia tumepata vitu kama hivi. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, mwende mkafanye kazi, msirudi nyuma. Kama nilizungumza mwenyekiti wa halmashauri, msende kule tena mkagombana, bana nataka niendeshe mimi gari leo, au mkawekea na zamu za kuendesha. Kama kikundi kitazalisha hela, ajirini dereva ambaye mtamlipa posho au mshahara, lakini mnahakikisha kwamba dereva huyo anakuwa dereva ambaye ni mzuri, mwenye uzoefu, dereva ambaye atakuwa dereva mshauri, ambaye akiona kuna tatizo kwenye gari asiendelee kuendesha gari, aangalie kwamba gari ina tatizo gani. Watu wengi sana tunafeli kuendesha biashara za magari kwa sababu huwa hatusikilizi ushauri au hatutaki ushauri wa mafundi. Kama usema mwenyekiti wa halmashauri kwamba gari inatoa mlio fulani, anasema wewe endesha hivyo hivyo, peleka tu. Na hii gari mpya kabisa, mpya, nyinyi ndio mnaenda inaenda kufanya kazi, nyinyi ndio wa kwanza mkono wenu kuishika. Na imezoeleka kwamba magari ya kuzoa takataka ni magari mabovu. Kwa hiyo nina imani kwamba hili linapomaliza kazi linaenda kuoshwa, linakuwa safi. Isijengeke kwamba magari yote yanayozoa taka ni magari machafu. Mnakwenda huko mnafanya kazi yenu, mkimaliza mnakwenda car wash, mnaliosha linakuwa vizuri ili kulilinda na kulitunza. Ndugu zangu, ninashukuru kwa haya machache. Sasa niko tayari kuzindua gari hili na kuwakabidhi gari pamoja na pikipiki zenu ili mwende mkafanye kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Ndio Bagamoyo mpya hii. Bagamoyo sio na kokolo. Bagamoyo ni njema, anayetaka aje.